Nani hapa hajui mahali kuna wagonjwa? Nani? Si mnajua? Tukitokea barabara hii tunaanza na wapi? Menengai. Kwanza hiyo wanauza madawa. Menengai hapa kuna hospitali. Twende Langalanga. Turudi Midonge. Twende Shaba. Hizi nataja ni za serikali, ndio tuanze za private. Tukienda huko tutapata kuna wagonjwa ambao ukihisi uko na kipawa ya kusimamisha mtu aende nyumbani, enda huko. Huyo mgonjwa akitoka hapo, akitembea vizuri, akiona vizuri, akisikia vizuri, mwenyewe ataanza kufuata Yesu akimsifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu ambao wako kila mahali, hata pale wakikaribia Jericho tulikuwa na watu. Huyu anaambiwa Yesu wa Nazareti anapita, akajua rehema ziko hapa, nikizipata nitapona. Akapiga kelele. Yesu akasikia kelele hii, akajua hiyo ni kelele ya mtu anayehitaji kitu. Aliposikia Yesu akasema, leta yeye hapa, kuja, unataka nini? Ufanye nini? Nirehemu nipate kuona. Hakuambiwa afunge siku mbili, siku tatu, siku tano. Hakuambiwa alete pesa, alete bahasha, alete kondoo, alete nini. Ukisoma hii Biblia mahali tunasoma na wewe, kuna kitu huyo mtu kipofu aliambiwa alete. Halo, kuna kitu huyo kipofu aliambiwa alete. Yesu alimtaka tu akuja hapo karibu, na akamuuliza nipate kuona. Haleluya! Kuna mambo mengi ambayo watu wanataka kuona. Hii maembe tunakula, hii maavocado tunakula, unaombaka kwa sababu umeona ni miradi. Naweza pata hiyo embe ama chungwa au aina yoyote ya matunda. Huyu mtu alikuwa hajawahi kuona tangu kuzaliwa, akaomba kile kitu ambacho watu wengine wako nacho na hawajui kutumia, na alipopata, maandiko inasema akaanza kumsifu Mungu kwa moyo wake na kwa kuimba. Sijui aliimba wimbo gani, lakini hata mimi ningeimba wimbo nasema, amefanya maajabu asiwezi kueleza mimi. Oh, amefanya maajabu, amefanya maajabu. Ama wewe imba namna gani? Amefanya maajabu. Huyu mtu leo atarudi nyumbani kwao akiona njia, ataingia kwa nyumba akiona nyumba. Kama ana mke leo atamuona mke wake. Kumbe unakuanga brown namna hii, my darling. Oh Lord have mercy. Kumbe unakuanga mweusi kama mimi. Oh my God. Anaenda kwa kioo, anaangalia kitu alikuwa hajawahi kufanya tangu kuzaliwa, anaanza kufurahi na kushukuru Mungu. Hiyo ndio unasikianga mtu akizungumza lugha mpya ndani Yesu na akiwa mwongofu. Sio lugha mpya unaona watu wanabuni wenyewe. Lugha mpya ni kuanza kusema mambo mapya, ushuhuda mpya, mambo ambayo umeona katika maisha. Unaanza kama alikuwa ni mtu aonaje, ni wa kutuma tu watu vitu, yeye mwenyewe sasa anaanza kwenda, anaona njia, anaenda anasimama kwa duka, anaangalia kutoka juu kwa shelf, hizo zote anaangalia hii, hii, hii. Mwenyewe anasoma bei, lugha yake imebadilika, amepata nini? Lugha mpya. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema na watu wote waliokuwa pale Shida kwa watu, but is a problem fixer. Bwana Yesu asifiwe. Yeye husuluhisha matatizo na hata magonjwa huponya. Ameponya. Hata mkiniona mwanangu ushuhuda, nililazwa nikapasuliwa. Kuna mtu aliniletea madawa ya kuweka hapa ndio nipone, ingine niweke kwa mshipi, ingine niweke kwa kifungu cha nguo, niweke kwa masikio kama kalamu, na kumbe nimebeba kitu kingine. Yesu ni jibu kwa shida zote, na hata yule kipofu alipata jawabu, akarudi nyumbani akiwa amepona. Bwana Yesu asifiwe. Na sio yeye peke yake, maandiko imejaa kwa Biblia. Yule mama aliyekuwa ametokwa na damu miaka ngapi jamani? 18, 12. Alipomuita Yesu, hata yeye hakuita, alitembea tu na akasimama karibu na yeye. Kufikia Yesu, hakuzungumza na Yesu, aliamini akasema, nikigusa tu hata upindo wa vazi lake, na akanyemelea akagusa ile mtiririko wa damu iliyokuwa inamtoka, maandiko inasema ikakauka. Na Yesu aliposikia hiyo maneno, maana nguvu zilimtoka Yesu zikaenda, akaanza kuangalia around, ni nani amenigusa? Wanafunzi wanasema, Yesu, watoto wako karibu na wewe na watu ni wengi hapa. Akasema, no, kuna mguso maalum. I felt something, kitu kimenitoka kimeenda. Akapata ndio huyu, akabarikiwa na magonjwa yake ikafanya nini? Ikapona. Leo hii watu wanafanya sarakasi, wanawaletea watu hapa, wanachuma watu, wanalipa pesa. Hata wengine wameanza kujitokeza kwa mtandao na kusema nyiwa wahubiri wakubwa wakubwa hawa wana tu list ya watu ambao ni professional actor, wanapewa pesa, anakuja hapa Nakuru kuja kufanya sarakasi na analipa, analala wiki hapa, anakuja anapata muujiza. Wengine walipata muujiza ya watu kuzaa mimba ya miezi 4. Mtoto anapata, mama anapata mimba before ifike miezi 6, miezi 5 ako na mtoto. Hamkusikia hiyo? Walisema anaitwa Miracle. Miracle what? Hamkusikia hiyo maneno? Hiyo sio Yesu. Yesu hafanyangi hivyo. Ni Yesu peke yake alizaliwa kwa njia ambayo ni mimi na wewe kuchunguza, tutakani kuchunguza, kwa sababu Biblia inasema pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Lazima tuwe watu wa imani. Bwana asifiwe sana. Na haya maneno mengine yote Mungu atatenda. Usisikie sauti ya kitu ambacho kinanong'oneza kwako, usiende kuokoka leo. Ukisikia kwa moyo wako unataka kuokoka, sema mimi niko hapo. Sema hadharani. Watu wote waliookoka miaka ile walikuja hadharani na kusema, yanipasa nifanye nini na mimi nipate kuokoka? Tubu na kumwamini Kristo, nawe utaokoka. Bwana asifiwe. Ni wangapi wanataka kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Nina rafiki yangu nilikutana naye miaka ya zamani kule Marekani. Mahali alikuwa anakaa, nilienda kumtembelea mahali panaitwa Maana kaspiriti kakutakataka kameingia ndani mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Yesu nawe utaokolewa pamoja na nyumba yako. Maandiko yanasema mwamini Yesu, ita yeye. Hata huyu kipofu aliita Yesu akaitika. Haleluya. Kipofu alifanya nini? Aliita. Yesu hakukataa, aliitika. Na alipokuja akasema, umepewa kuona. Mtu akatoka huko ana furaha, hata akiambiwa twende nyumbani anasema amenitendea, amenitendea, Emanueli Kristo, amenitendea, huyo Yesu mimi amenitendea, Emanueli, Emanueli. Kama anacheka tunasikia amenitendea, Kristo amenitendea, Mwokozi. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatenda. Alitenda siku za Biblia, anatenda leo. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo yeye yule jana, leo, kesho na hata milele. Aliyoyatenda siku za Biblia anatenda mpaka leo, hajabadilika bado. Watu wamebadilika, michongo imebadilika, makanisa yamebadilika, viongozi wamebadilika, nchi zimebadilika. Yesu angali ni Yesu Kristo. Ambaye makofi yake. Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Yesu anaponya ukimwamini, anakuponya na anakuponya. Enda kwake genuinely, atakwambia umepokea tayari. Enda nyumbani mwanangu. Haleluya. Ni nini unangojea sasa? Kwa nini hapana fungua moyo wako useme, Yesu leo unipite. Ingia ndani ya moyo wangu, natamani kuwa wako na mimi nikufanyie kazi. Nataka nikwambie kitu kimoja, ukimkubali kwa njia hiyo, kwa injili nyepesi, ataingia ndani mwako. Kitu cha kwanza atakuondolea aibu ambayo umeshindwa kukiri hata hapo nje. Yesu ni Bwana. Unaenda tu kanisani. Haleluya. Unaendelea tu kanisani. Kazi yako ni kwenda kanisani. Ukitoka kanisani mambo yako imeisha. Kuna kitu kingine unaweza ongeza kwa hiyo. Sema tu mimi nimeokoka. Tukikutana na watu wananiambia Yesu ni Bwana. Na tukikutana na watu wengine jambo sana. Inakaa ni mzuri. Wewe Yesu hapo kazini mpaka dakika hii ninayoongea na wewe. Kama